Habari 254 itabaki kuwa kisiwa cha burudani, nembo ya mabingwa. Siku ya leo tunazama ama tunazuka na kuzama nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kuna vuta ni kuvute kati ya Alikiba na msanii humu nchini ambaye anajulikana kama Willy Paul. Kuna wimbo moja ambao Willy Paul aliwahi kufanya pamoja na Alikiba na Ommy Dimpoz, na ni wimbo ambao unajulikana kama Nishikilie. Ni wimbo ambao ulifanya vizuri zaidi kwa maana wengi walikuwa wanaona ni ushirikiano kati ya wasanii wa Afrika Mashariki, Ommy Dimpoz, Alikiba kipenzi cha watu, na vile vile Willy Paul. Ikumbukwe ya kuwa Willy Paul pia ni msanii tajika humu nchini ambaye ana wafuasi kibao nchini Kenya na vile vile nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hata nchi ya Uganda. Willy Paul bado anakubalika. Sasa wimbo huu ambao unajulikana kama Nishikilie ulifanywa pamoja na Alikiba, Ommy Dimpoz na Willy Paul. Lakini wakati huu ukijaribu kutafuta wimbo huu kwenye mtandao wa YouTube unapata kama umeyeyushwa, haupo. Sasa bado hatujui sababu ambazo zimepelekea Alikiba kufuta wimbo huu kwenye mitandao ya YouTube, na hali hii ni kama pia imezua hisia mseto miongoni mwa wale ambao wanamfuatilia Alikiba kwa karibu, Willy Paul na vile vile Ommy Dimpoz. Ikumbukwe ya kuwa wiki iliyopita kulikuwa na vuta ni kuvute kati ya producer wa Willy Paul na vile vile producer baada ya wimbo wa Top Notch pia kuyeyushwa katika mtandao wa YouTube ambapo haukukuwa unapatikana, lakini wakati huu ni kama umerudishwa. Sasa inaonekana kuwa kuna ile hali ya Alikiba ameelewana na producer wa Willy Paul, kwa maana producer wa Willy Paul nilivyoongea na yeye alinidokezea kuwa kuna vionjo vya wimbo wake ama wimbo ambao Willy Paul aliwahi fanya na Mario. Sasa ule wimbo unaonekana kuwa producer wa Alikiba alichukua vionjo vya huo wimbo bila ruksa kutoka kwa producer wa Willy Paul na akautumia kutengeneza wimbo ambao unajulikana kama Top Notch. Sasa wimbo wa Top Notch Alikiba amemshirikisha msanii ambaye anajulikana kama Mario. Unaona jinsi hali hii ni ngumu. Ya producer wa Willy Paul ambaye anajulikana kama Teddy B, niliongea na yeye nikamuuliza maswali mengi kuhusiana na issue hii, akasema kuwa yeye ana shida kwa ajili Alikiba na Willy Paul au ni mandugu, ni wasanii kutoka Afrika Mashariki, lakini akasema kuwa kikazi inafaa mtu aheshimu kazi ya mwenzake. Inaonekana kuwa producer wa Alikiba akumfikia Teddy B ndio angalau apate ruksa ya kutumia vile vionjo vya wimbo ambao ulitengezwa kati ya Mario na vile vile Willy Paul. Sasa ni vionjo ambao ulitumika kutengeza wimbo ambao unajulikana kama Top Notch. Lakini sasa ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii ya YouTube unapata kama huu wimbo ambao unajulikana kama The Top Notch ambapo Alikiba amemshirikisha Mario umerudi. Sasa unaonekana kuwa kuna maelewano ambayo yaliwekwa kati ya producer ama msimamizi wa Kings Music na producer Teddy B kutoka nchini Kenya, baada ya Teddy B kudai ya kuwa vionjo vya wimbo wake ambao aliproducia Mario na vile vile Willy Paul umetumika kutengeza wimbo ambao unajulikana kama Top Notch ambapo Alikiba amemshirikisha Mario, na ni vionjo ambavyo vilichukuliwa bila ruksa kutoka kwa producer ambaye anajulikana kama Teddy B. Nafikiria Alikiba ni kama amekasirika ama amecharuka. Ikikumbukwa ya kuwa producer Teddy B ndiye producer ambaye huwa anamtolea nyimbo Willy Paul. Sasa ameona ya kuwa ile hali ya kuyeyusha ama kushusha ule wimbo kutoka kwa YouTube kuna jinsi itakavyomkomoa msanii kutoka humu nchini Willy Paul na vile vile producer wake ambaye anajulikana kama Teddy B. Kwa hiyo ni habari ambazo nazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mingi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mtandao mengine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Tuko ange zaidi, tuko nadhifu zaidi kuhakikisha kuwa tumewahabarisha kutokana na matokeo humu nchini na vile vile kimataifa. Nikisema kimataifa na maanisha Kenya, Uganda, Tanzania, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Shukran jidan, marhaba bi, tunapenda zaidi, na enda pale kwenye mitandao ya kijamii, tafuta channel mbili ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi, Habari 254 na Bonga Tube, na vile vile tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Were Muhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi na tutazidi kuwapenda zaidi.